Kutoka katika viwanja vya gofu vilivyoko hapa JKT Dar es Salaam, tulikuwa na maharusi wetu wapendwa leo, Mr. and Mrs. tayari wamekwisha kuwa wamefunga ndoa takatifu katika kanisa la TAG lililoko pale Salasala. Kanisa lile linachungwa na mchungaji Siame na yeye ndiye mchungaji ambaye amefunga ndoa hii. Niko na maharusi hapa tayari, nisikie kutoka kwao wanazungumziaje tukio hili la baraka sana ambalo limefanyika leo. Wameandika historia tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2024, kwao imekuwa ni historia ya kipekee. Bwana asifiwe.
Amina. Kiukweli
Hongera bibi harusi, umependeza.
asante, nashukuru. Kwangu mimi nafurahi sana kwa sababu leo ni siku yangu muhimu. Haikuwa rahisi kwa kweli mpaka nafikia hatua hii. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema tumefika hatua hii. Nasema asante Mungu na washukuru wote. Asanteni.
Bibi harusi, kwa kweli leo ni siku yako. Naamini utakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini natamani kusikia kutoka kwako katika kutafuta mchakato wa kumpata mwenzi wa maisha. Kila mmoja ana prosesi yake. Hebu tuambie wewe Tecla, wewe prosesi, yani mchakato wako ulikuwaje, ulifanyeje fanyeje mpaka ukampata kijana ambaye amesimama pembeni yako leo?
Mchakato wangu kumpata mwenzangu ni katika tu mikesha. Mikesha ya CS, sehemu ya vijana. Tumekutana huko kanisani kwenye mikesha, ndo nilimpata huko.
Kwa mara ya kwanza alivyokutamkia kwamba Tecla nakupenda, unajua kuna ile wasichana wanakuwaga na tabia, bwana subiri subiri nini, ukumpiga kwanza chenga kidogo au ulimpa jibu moja kwa moja?
Nilimpiga chenga kwa kweli. Kama mwezi hivi nilimkalia kimya. Lakini baadaye Mungu akafanya maamuzi yake. Nikakubali, nikamtamkia nampenda pia.
Hebu niambie Tecla, mwanaume ambaye amesimama pembeni yako leo, umefunga naye pingu za maisha, mmekula kiapo, wewe unamwahidi nini mume wako ambaye amesimama mbele yako? Siku za leo kumekuwa na changamoto kubwa za ndoa, mabinti wanalalamikiwa, vijana wanalalamikiwa. Wewe kama Tecla, tuambie utasimamaje katika ndoa yako kuhakikisha unafanyika mwanamke bora na si yule mwanamke aliyebomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi, yani kweli ndoa zinavunjika nyingi na hakuna msomo kwenye familia. Ni kutokuheshimiana, kupishana kauli hivyo. Lakini mimi namwahidi mume wangu nitampenda katika shida na raha. Haijalishi ana pesa au hana pesa. Mimi nitakuwa naye hivyo hivyo, nampenda alivyo.
Hakuna mabadiliko baadaye.
Shetani pia yupo, lakini naomba Mungu sana isije ikawa hivyo. Tupendane kama tulivyopendana kwenye uchumba mpaka tunafikia hatua hii, tuendelee kupendana hivyo hivyo.
Nataka nisikie neno la mwisho. Ulikuwa na vigezo gani vya kumpata mwanaume? Yaani kwamba nilitamani, yaani unajua mabinti wanakuwaga na ile natamani nikija kuolewa nimpate mwanaume mrefu, mfupi. Yaani wewe vigezo vyako vilikuwa vipi?
Oh, kwa upande wangu mimi napenda mwanaume mwembamba asiwe na kitambi. Yaani kama huyu Mungu aliyenipa.
Kwa hiyo alivyokuja kaona ndo huyu huyu.
Huyu ndo huyo huyo kwa kweli. Hakuna mwingine. Wamekuja wengi lakini nimemwona huyu. Kwa kweli Mungu amenibariki, mwanaume ni mzuri. Kila anavyovipenda anavyo.
Yote.
Japokuwa na mapungufu yake lakini vingi anavyo.
Amen.
Nampenda alivyo hivyo hivyo, mwembamba, mpole na mcheshi pia.
Unamwahidi nini mume wako?
Namwahidi nitampenda. Nitampenda na nitamvumilia pia. Kiufupi tu nitampenda niseme.
Amen.
Nitampenda milele.
Barikiwe sana.
Amina.
Mtazamaji, huyo ni bibi harusi wetu kama ambavyo unamsikia, ni mpole, anaongea kwa hekima. Tusikie naye kutoka kwa mume wake. Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hongera bwana harusi.
Nashukuru, asante, na pia ni utukufu kwa Mwenyezi Mungu.
Unajisikiaje siku ya leo?
Siku ya leo kwa kweli najisikia furaha.
Maana ni siku ambayo nitumie lugha ngumu kwamba ilikuwa inapiganiwa. Lakini sasa baadaye tumekuja kuibuka na ushindi.
Amen.
Na tayari hapa sasa tumeshaanza safari mpya kama Mr. and Mrs. Wenceslaus. Ya, kwa hiyo ninayo furaha kwangu mimi binafsi kuwa na mke wangu hapa.
Hongera sana. Amen.
Ni mrembo, ni mzuri. Yeah. Ndio maana moyo wangu umetulia.
Amen.
Yes.
Katika pitapita zako ukamwona Tecla. Hem, tuambie ulimpataje Tecla huyo mrembo aliyesimama mbele yako?
Binafsi kama alivyosema, ninavyokumbuka mimi kwa mara ya kwanza ilikuwa ni katika mkesha, na mkesha mimi nakumbuka ilikuwa ni mkesha wa kijimbo. Ya, kwa hiyo huko ndo tulipokutania, na mara ya kwanza kabisa kitu kilichofanya kituunganishe, mimi nasema kama mjasiriamali pia, nitumia tu business card nikampa, chukua business card hii hapa, utanitafuta.
Wakati huo unampa business card ulimpa ya kibiashara au ndo hapo jicho lilikuwa limeshaona ukajifanya hii business card hii iende ikafanye kitu?
Hapana, kwenye hiyo business card ni sehemu tu kwamba marafiki, kwamba basi tulikuwa tunawasiliana basi, lakini haikuwa tayari kwamba labda tuko kwenye mahusiano, no.
Lakini sasa siku na ile umemuona mtu mara ya kwanza kitu kikapiga ndani pap.
Yeah, of course hiyo nayo pia huwa ipo, lakini haikuwa 50%. Yeah.
Kwa baadaye ulienda kumhakikisha Mungu au ilikuwaje?
Kiukweli sikumpa kwamba kwa ajili ya kibiashara, kwa sababu watu tunapokutana kwenye mikesha huwa kuna wakati wa kushare mawazo. Kwa hiyo nilitumia mfumo huo.
Okay. Wewe plani zako zilikuwa ni kumuoa mwanamke wa namna gani, na alivyokuja Tecla uliona huyu ndo yule ambaye ulikuwa umemkusudia?
Kuoa mwanamke wa aina gani? Vijana wengi tunapenda kuweka vitu baadhi, lakini kitu ambacho nilichokuwa nimekiweka mimi, kitu cha kwanza awe na hofu ya Mungu na awe anamjua Mungu. Kwa hiyo hicho pia nilichokiona kwake kipo, basi moyo wangu tayari ulikuwa na amani. Yes. Lakini pia kwamba mchapakazi, ni mtu ambaye hajivuni, ana uwezo kuishi na watu na kukaribisha watu pia. Yes.
Unamwahidi nini mke wako?
Kiukweli angekuwepo hapa, ningemwadisia na ningemwambia kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu kwamba nitampenda na nitamjali kwa kila wakati.
Amen.
Yes.
Hongera sana na niwatakia kila laheri kwenye maisha yenu mapya ya ndoa.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Amen.
Amen.
Asante.